Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.
E bwana, tupo zetu hapa site. Natumai yu mzima wa afya unanitazama saa hizi. Niseme kwamba nini, mimi naitwa 0925 na hapa tupo kwenye Bennyclassic TV. Acha hapa leo, siku ya leo nipige zangu story na kamanda ambaye atatuburudisha siku ya leo kwa ripoti yake ambayo atatupa kwa muda huu. Cha kufanya tufuatilie tu mwanzo mwisho. Vipi yani?
Shwari, inakuwaje?
Sana, uko poa?
Baridi.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa NK.
Young K.
Yes.
E bwana, sasa Young K bwana, mimi nimesikia kafununu fununu bwana. Sasa mimi nataka nikawakilishe, je, ni ukweli au ni uongo? Hivi 1K ndio umesema?
Inaitwa NK, Young K, yeah.
Young K, sawa, Young K. Hivi kweli wewe Young K umefanikiwa kusoma rafiki yangu?
Ah, mimi ndio nimesoma lakini sifanikiwa kumaliza. Nimesoma tu lakini kumaliza ndo kesi.
Kumaliza.
Niliwachia wenzangu wamalizie.
Uliwacheza kumalizia?
Wanamaliza wengine. Yaani mimi niliacha mabaki.
Kwa nini sasa uliamua kuacha mabaki?
Ah, anyway, nilikuwa nasoma, niko vizuri. Sema ndio hivyo tena tu nikaamua tu basi ni stop. Unajua kusoma kumaliza unaweza ukawa ni mchoyo pia.
Naona.
Kwa hiyo nikaamua niwachie wenzangu wakamalizia. Kama leo hii nipo kwenye kipaji changu. Kipaji mimi sio kusoma, alafu isitoshe kwenye Biblia hakuna sehemu pameandikwa kusoma. Wenda unaweza kukuta kusoma ndo dhambi. Sasa tunafanya dhambi bila kujua sisi. Kabisa ndo hivyo.
Kwa hiyo ndo kaamua ache kusoma.
Anyway, nikukumbushe kitu moja kwamba kusoma inaweza kawa ni dhambi.
Ndio.
Nakumbuka 2015 nipo darasa la 4. Nimekaa afu nilikuwa ni mtu nakaa dirishani. Hii mili sio ya mchezo ndugu yangu.
Ndio.
Afu mimi darasani nilikuwa ni mtulivu, ila siku hiyo shetani alipanda tu. Ndio nakwambia ni dhambi. Kwa nimekaa karibu na dirisha la jikoni.
Ndio.
Sasa nimekaa tu naangalia, afu nimebezi sana na dirishani naangalia jikoni kule wanavyopika.
Shule huko.
Shule huko. Shule sisi tunakula watoto wa kishua, lakini mimi sio wa kishua.
Ndio.
Nishangaika na maisha. Umeona? Yaani mwalimu anafundisha mimi sielewi. Jicho lipo kule Kwenye mapishi.
Kwenye mapishi.
Akaja mpishi mmoja, afunua sufuria, maharage, kaeka chumvi nyingi. Sawa. Namwangalia tu niko hivi. Angalia. Kaweka chumvi ile nyingi na yeye akaona hofu kwenye kutoa ile chumvi aliyoiweka kwenye mboga. Ni nyingi imezidi, akaona akausha, kafunika, akaondoka. Mimi nikawaka rohoni, nikasema baridi ile nitakula. Anakwambia shuleni huko na vituko vingi. Akaja mwingine sasa baada ya dakika 30 chakula kinaenda kuiva. Sasa ile kufunua roho yangu ilijikita. Roho yangu ikajikita, yani nimekaa dirishani, anafungua anachukua chumvi. Kaka, kilichotokea nilipiga kelele, sikuangalia nipo darasani niko wapi. Nilipiga kelele, acha umeweka chumvi, kuna chumvi nyingine humo. Kuna mtu aliweka, nikamwambia nipo darasani. Yeye yupo kule jikoni.
Ukasahau kama mwalimu anafundisha.
Nikasema hivyo vitu vya kufundisha mimi kwa sina kichwani.
Bwana.
Chakula muda wa kula lunch time.
Aushikiki.
Sishikiki.
Sawa. Sawa. Na ni kwa shuleni, wewe ulikuwa labda unajua shuleni huaga hata pia walimu wanatengeneza mazingira, utasikia hapa kulikuwa monitor, huko sijui kuna kiranja, kuna nini, kuna nani. Wewe ulikuwa na kitengo gani shule?
Mimi shule nilikuwa na kundi langu la wauni. Wasela afu wadogo wadogo.
Ndio.
Sio kwamba mimi niteuliwe na mwalimu mkuu au mwalimu. Hiyo ni hiyo vyeo mimi najipa mimi. Wewe unipe cheo kama nani? Kwa najiteulia na wanangu pale na wamudu. Kuwahi namba nilikuwa siwahi namba.
Ndio.
Akawa ananiwaia namba afu napangilia. Oh, afanya hivi. So unajua anakuja na 200 300.
Ndio.
Pale nitawapiga. Kwa darasa kusoma wasome wanaosoma.
Ndio.
Ila mimi nimeshaachia. Sababu shule sioni msaada.
Ndio.
Ndio watasoma ila rais sijajua rais anayezaliwa leo hii hamna. Baba.
Sawa, na kulingana na kitengo chako ambacho ulijiundia shuleni kilikuwa kinahusika na nini hasa?
Pale sisi tulikuwa tunaishi maisha ya kuchekesha. Vitisho vitisho ile ya kuchekesha, ila hatukuwa hatuna ubaya wote darasani.
Ndio.
Sisi tunaona watu wa vichekesho, ndio leo hii umeniona nina kipaji changu nimekuja kukikuza leo hapa.
Cha kuchekesha.
Kuchekesha.
Bwana.
Ila kiuhalisia ndio kama nimezaliwa nacho ndio, ila ndio hivyo tena baba.
Bwana, mimi nataka nikupe challenge moja tu. Nataka unitengenezee story fulani ambayo hata shabiki yangu hapa anayekutazama akisikia basi naye acheke.
Story gani?
Yoyote ile ambayo itakuja kwenye akili yako ambayo unahisi hii nikitoa mtu anacheka.
Sasa kwa sasa hivi mwanangu sijakaa sawa kimazi.
Haujakaa sawa wapi?
Hiyo nataka nikaje.
Mimi naona umekaa vizuri hapo, umesimama.
Haya, unajua kila kitu kina hasara yake.
Ndio.
Sawa. Kuna jamaa mmoja aliniambia kama wewe hivyo nikikuangalia wewe kama wafanana kweli. Unijui sikujui, ila jamaa akaja, oh, jamaa vipi, tulikuwa sehemu hivi tunahitaji hii ile msaada. Jamaa afu nishajipiga vile vitu vile vya mitaani vile.
Ndio. Vitu gani baba?
Utaelewa kama una dimbili.
Ndio.
Umeona? Wewe jamaa akanitoa kwenye mstari. Ah, watu wenye vitambi watoke, eti mimi nina kitambi. Watu wa vitambi tokeni. Sasa nikamwangalia nikamchora kwanza, afu unajua mimi na akili alafu na ubunifu. Hapo hapo nikamchora kwa hasira.
Ndio.
Nikamwangalia, kwa mwanangu vipi? Kwa unasema mimi na kitambi. Ndio na kitambi. Nikamwambia kila mwili una hasara yake. Mimi na tumbo, nina kitambi tumbo ya kufutia simu hivi. Ila wewe una tumbo la hasara.
Kuna chuma.
Huwezi ukafutia hivi kwenye mbao, utapasua simu. Jamaa alivimba. Nakwambia mimi kwenye hivi vitu huwezi ukanifanya mimi nibadilishe. Eti mimi nibadilike umenikasirisha.
Ndio.
Hapo hapo nakutengenezea story.
Eh bwana, mimi nimesikia kwamba sijui kitambi ni kazi yake ni kupakusia simu. Hiyo kanuni ulianza kuiona toka mwaka gani kwenye mwili wako?
Kufutia. Oh, hii kanuni nimeanza kuijua kipindi simu za touch zimetoka.
Ndio.
Ndio mara kwanza naokota kasema kadogo katachi vipisi hivi vya Itel. Ila pale nilikuwa sijajielewa bado kitambi kwa kijaja, nilikuwa sijala mitaji ya watu. Mpaka sasa hivi nakwambia sijawahi kuajiriwa mpaka leo hii.
Kwa nini?
Sina ajira.
Kwa nini sasa?
Una vyanzo?
Vyanzo.
Ukinipa kazi tunagawana mtaji.
Nagawana mtaji?
Sina kuachia ya kwako. Kama milioni 500,000 500,000.
Eh bwana.
Unanifunga na sisemi. Baridi.
Bwana mimi niseme nimeenjoy sana bwana. Oya. Nadhani wewe mwenyewe unazidi kuburudika hapo. Sema nini? Mimi hata nikuache kwenye utamu. Sema mimi nataka utoe neno moja tu, neno ambalo itakuwa ni faraja kwa watazamaji wa Bennyclassic na ambao wanakutazama sasa hivi.
Naweza nikasema Bennyclassic. Bennyclassic.
Humo humo.
Ah, basi. Ningerudi shule kweli. Sawa. Naseme Bennyclassic, ningependa mshare na msubscribe.
Bwana
Tang'ata ulimi. Basi waambie wafanye hiyo.
anasema kwamba hivi, mtazame na msubscribe channel yetu ya Bennyclassic. Kwa leo wacha tuishie hapa bwana. Nadhani hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Asante.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.